Ya neno transparent au wazi kwa tafsiri ya kawaida kabisa kwenye kamusi ya kawaida ya Kiswahili na ya Kiingereza, neno wazi katika kamusi linamaanisha ubora, ubora wa kuwa wazi. Haleluya! Transparent inamaanisha ubora wa kuwa wazi, au kwa maana nyingine, yani tafsiri ya kamusi na define hiyo, au kwa maana nyingine, ubora wa kufanya sawa, kufanya kueleweka kwa urahisi. Ubora unaokufanya unaeleweka kwa urahisi, ndio tunasema uwazi. Kamusi ndio imedefine hiyo, Biblia haielezi hivyo, kamusi ndio inaeleza hivyo. Maana nyingine, ubora unaoruhusu mwanga upite, sawa, ili kilicho nyuma, maana yake kama mimi hapa, kilicho nyuma yangu huku, sawa, kionekane kwa uhalisi. Haleluya, Maana yake kuna namna fulani inakuwa bora kuruhusu mwanga upite, sawa, lakini kuna kitu kipo nyuma yangu huku, kamusi ina define hivyo, sawa, ili kukiruhusu kionekane hiki kilichoko nyuma yangu kwa urahisi, kilichopo nyuma yangu kionekane kwa urahisi.
Amen.
Uishika maneno vizuri, kwa sababu nitakapokuja kwenye Biblia utaona kitu gani kinaelezwa zaidi. Kamusi pia ikasema ni ubora unaofanya jambo lieleweke kwa urahisi. Kingine kinasema ni uhuru wa kutoka kwenye giza. Definition nyingine inasema uhuru wa kutoka kwenye giza na rahisi kueleweka. Tunasema wazi, wazi. Nataka kufanya uwazi hapa kwenye dirisha. Kama ndio ile dirisha, kama kulikuwa na pazia, kinachoingia huko ndani ni mwanga unaingia ndani. Umeruhusu kitu gani kipite pale? Uruhusu mwanga upite, ili kuna jambo linaweza kuonekana kwa urahisi zaidi. Uhuru wa kuruhusu, uhuru. Unaposema uhuru wa kuruhusu, kama kwenye dirisha ukaondoa pazia, unaweka uhuru, unaruhusu, sawa, unaruhusu mwanga ule upite kwenye giza, sawa, alafu fanya jambo lionekane kwa urahisi lilioko ndani ya kile kitu, ndani ya kule kwenye mwanga. Kwa namna nyingine ni ufahamu wa kueleweka kwa urahisi. Unaposema uwazi, ni ule ufahamu unaofanya mtu kueleweka kwa urahisi. Nimegawa ni mambo gani yanahitaji, ni vitu gani vinahitaji uwazi kwenye maisha yako. Cha kwanza kabisa, mahusiano yanahitaji uwazi. Kwanza na mahusiano. Cha pili, sawa, cha pili kinachohitaji uwazi nimekigawa pia, serikali na watu wake. Serikali inahitaji kuwa transparent kwetu, sawa. Kingine kinafuata, viko kama vinne vingine kwenye hizi governance, kwenye biashara, corporate governance kwenye biashara kunahitajika uwazi sana, sawa. Alafu cha nne tunakuja kwenye moyo wa wanadamu spiritual. Kule ndio nitaanza kuingia deep sana, ambacho Mungu anataka tufundishe. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa wazi kwenye maisha yako ili ufanikiwe kwa urahisi? Kama Mungu analeta neno wazi, hamaanishi kwamba ameleta tu kuja lisema hapa madhabahuni kulifurahisha. No, kuna kitu anataka muelewe. Kuna vitu Mungu anataka tuelewe. Kuna vitu Mungu anataka tujifunze. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako ya mahusiano, kwenye maisha yako ya biashara, kwenye maisha yako labda ni mtu wa serikali. Sawa? Sababu kuna wengine hapa mtaenda kuwa wabunge, mtakuwa nani. Kwenye maisha yako na Mungu ili ufanikiwe, kunahitajika uwazi. Hivi vitu vyote vinahitaji uwazi, uwazi, transparent. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sehemu hizo nne nilizozitaja zinahitaji zaidi uwazi kwenye maisha yako, uwazi kwenye maisha yako. Lazima kuwe na transparent kubwa sana ili utakufanikiwa ile.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapo?
Amen.
Naanza kwenye mahusiano. Maisha ya kwetu ya kawaida yamejenga na mahusiano. Mahusiano yanaweza kawa ndoa, yanaweza yakawa baba na watoto, yanaweza yakawa marafiki, lakini maisha yetu siku zote yamejengwa ni mahusiano, yamejengwa kwenye mahusiano. Inategemea unahusiana na nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini rafiki ambaye ni wa kweli ndani ya maisha yako lazima awe wazi, na wewe lazima uwe wazi kwake. Inasaidia na nitazungumza sana kwenye mahusiano ya mtu na mume wake na nini na familia. Yawe kifamilia, sasa tuzungumze mahusiano ya kifamilia hapa au ya mume na mke. Sawa? Sawa. Uwazi wa kwenye mahusiano unasaidia. Cha kwanza kabisa, kitu gani unatakiwa kufanya bwana? Unatakiwa kwenye mahusiano uwe wazi, ushirikisha kisha mipango ulionayo, mawazo ulionayo, kwa sababu mpaka muhusiane, mpaka mlete pamoja wawili, kuna kitu kilikuwa kijakamilika sawa sawa kwa huyo mmoja, huyo uliyepewa amekuja kukusaidia ili kile kitu kikamilike. No any human being as a single human being is perfect, can be completely, can do anything, can do everything. No, hakuna mwanadamu yote aliye ambaye unasema ni mwanadamu amezaliwa mwenyewe au hata mtu mzima anasema anaweza kufanya vitu vyote pamoja, yani vyote mwenyewe akamaliza. Lazima utukutu, kuna sehemu hawezi vingine kuifanya. Ndio maana Mungu anatupeleka kwenye mahusiano, unakutana na rafiki, na ndio maana unatakiwa ujifunze na kujua rafiki wa kweli kwenye maisha yako nini, unamfaidi nini, anacho kitu cha kukuinua. Au tafute rafiki ambaye we are on the same level. No, we find a friend who is above kuliko mimi, nitaenda mbali zaidi. Tunavyohusiana kwenye maisha ya biashara, kwenye maisha ya urafiki, angalia unafaidi nini kwa huyo mtu. The moment tunamgundua mtu anataka ni rafiki yangu, lakini hajawahi kuwa wazi kwangu, sio muwazi kwangu, hanipagi mambo ya wazi, ananiambia 1 2 3. Nikimwendea mimi tu, yeye anakuja kwangu tu, mimi nampa vya kwangu, anaochukua. Lakini nikimwendea yeye mimi wakati nikihitaji, yeye anasema hana, idiot, kimbia, mwache. Kitu mojawapo kikubwa sana kinakuonyesha huyu ni rafiki wa kweli ni ule uwazi anaokupa. Uwazi. Ukiwa na shida, ukiwa na uhitaji, anavyokuhangaikia. Kwa hiyo Tunapokuwa tuna mahusiano aidha ni ya familia au marafiki, cha kwanza kabisa ni kushirikishana. Tunashirikishana. Tunapokuwa tunashirikishana, kuanzia mawazo tulionayo yanaongeza kitu kwenye maisha yetu, yanaongeza kwanza, cha kwanza kabisa yanaongeza kuwajibika zaidi. Two sides, both sides, yaani upande wangu mimi na upande ninayehusiana naye atawajibika kwangu na mimi nawajibika kwake, kwa sababu neno wazi liko pale. Ikiwa mmoja anafunga, hataki kuonyesha, kuweka wazi mambo, inanizuilia mimi kuwajibika kwake. Silaha kubwa ya mahusiano, communication, kuongea, kuwasiliana, kuongea. Nazungumza kama mtu mume na ndoa, silaha kubwa ni kuongea, communication. Atamwambia na niko sehemu fulani, naenda 1 2 3, sasa hivi nafanya 1 2 3, sasa hivi naenda kufanya 1 2 3. You are open to her, honest, then you are supposed to communicate. Communicate even though you are open but you are not communicating several times. Inampa mmoja maswali ya kujiuliza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao mlio kwenye mahusiano, mnaweza kuchukua siku nzima mpaka jioni mkaonana kutoka kazini hamjawasiliana. Inaweza kapita siku nzima kabisa hamjawasiliana mpaka ikifika jioni. Mmeamka asubuhi mpaka jioni hamjawasiliana. Kila mmoja na harakati na makazi yake. Wakati Mungu anafundisha masuala ya mahusiano, ni mojawapo ya kitu mawasiliano yanazuilia attacks, kuna vitu yana protect, yana protect. Yaani kwa mfano, kuna roho inataka kuingia kuleta uharibifu somewhere katikati yetu hivi. Unapowasiliana unaiblock ile roho, haiwezi kuingia. Ukikaa wiki mbili tatu, zako ataanza kuwaza, anachowaza roho inamuingia, harakati zinaanza. Kwa hiyo inaleta kuwajibika zaidi mnapohusiana kwenye mahusiano, mnapokuwa nashirikishana na kushirikiana katika mambo ya kuwa katika uwazi, inaleta kuwajibika zaidi na kuondoa sawa mgongano wa kimaslahi, na kuondoa nini? Mgongano wa kimaslahi. Kwa lugha ya Kiingereza ningesema conflict of interest, mgongano wa kimaslahi. Mara nyingi mnaweza mkawa watu wawili ndani ya nyumba, lakini kila mmoja ana maslahi yake. Inawezekana ni ndoa, mko kwenye ndoa kabisa, hasa kama mjajifunza kwa undani zaidi kwamba ukishakuwa na mtu you are no longer, sio wewe tena, sio wewe mmoja, maana yake we are two people. Haui tena mmoja, unakuwa watu wawili. Maamuzi yenu ni ya wawili. Unapofanya maamuzi, baba wa nyumba, familia, unafikiria mke na watoto, unafikiria hivi vitu vyote vinazungumza kwenye mahusiano pale. Najaribu kuzungumza hapo, nitaenda na sehemu nyingine nitazungumza, lakini hapa nizungumza sana kwa sababu ni maisha ya kwetu tunayoingiliana kila siku, sawa. Lakini tunapokutana, huyu ametoka huko alikotoka, mimi nimetoka huko nilikotoka, hatujuani, makabila mbalimbali tofauti, kila mmoja ana lugha yake, ana tradition yake, ana mila zake, ana utamaduni wake, kila kitu. Sasa kuja kukaa karibu, lazima atakuwa ana vitu vyake pia, wameelekezwa kikwao, wanaishije, watoto ajalije wazazi wake, na mimi ninayakuwa nimefundisha pia kwa ajali wazazi wangu namna gani. Kwa hiyo tunapokuja sasa, tunapoishi pamoja, kuna vitu lazima tufike mahali ambapo tunaviua, vile vya kwake vinakufa, vya kwangu vinakufa, tunakuwa na kimoja tu, tunakuwa na kimoja kimeundwa sasa, kina identity ya familia yangu, hakina identity ya familia ya baba yangu tena, au hakina identity ya familia ya baba yake au mama yake. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Pale tunaunda kitu kipya, hana yani, hakuna mahusiano yoyote ya mambo ya baba yake kwa huyu kijana ambaye anaambatana na huyu mwanamke sasa hivi. Huyu binti hana mambo yoyote yanayeingia kwenye kwa huyu kijana, ya mama yake anayeingia kwa huyu kijana sasa hivi. Kuna kitu kingine kimeumba, a family has been created. Kuna familia mpya imezaliwa. Familia mpya imezaliwa, inatafutia principle yake, inatafutia namna yake ya kutembea, muonekano wake wa kutembea, taswira yake ya kutembea mpya hiyo. Haina taswira ya baba wala mama. Tafadhali, mkishindwa kuiunda, mshindwe kuunda nyinyi, mtafuta watu wengine wasaidie, sawa? Lakini sio baba na mama ndio kusaidia kuelekeza namna ya kuishi maisha yako au mama yako wakushauri kwenye mambo mengine, ila sio kwenye masuala ya mahusiano. Be very careful. Kwa sababu kwa nini? Mara nyingi wazazi wetu wameishi kwenye ndoa kwa machungu mengi, kwa mateso mengi. Unaweza ukachukua pale spirit ikapatana na wewe ikaanza kumonitor, ikaanza kupiga ndoa yenu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ananielewa like. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye mahusiano yako. Tengenezeni kitu kipya mnachokiona. Ni bora mkamjifunza mtu mwingine wa pembeni kuliko kujifunza kwa wazazi. Mahusiano ni muhimu sana. Sawa, mgongano wa kimaslahi unatokea mara nyingi sana kwenye ndoa. Ukiona watu wanaanza kufarakana ni mgongano wa kimaslahi. Huyu anataka peleke kule, huyu anasema tupeleke kule, huyu anasema tuende huku, huyu anasema tuende huku. Ndugu yangu kwanza hii hapa hapa. Tulichopata ni cha kwetu na watoto wetu. Kiko hapa. Tukiona kuna umuhimu wa kumsaidia mtu, tumsaidie, tunajadili pale ili tumuelekee, tumpelekee mama sawa. Kule kuwa wazi kwenye mahusiano inaongeza zaidi, inaongeza zaidi nini? Inaongeza zaidi kuaminiana. Mimi simu yangu hainaga nini? Hainaga password. The moment nikiweka password namlinda nani? Yaani naishikaga mimi, alafu familia yangu inaishika. Password ile nazuilia, naficha nini? Yaani najiulizaga maswali kama naficha nini? Kuna siri gani ambazo naweza kumficha mke wangu asisijue? Ni mambo ya kiofisi, mambo ya kiofisi ni maisha yangu ya kila siku. Yakiniathiri atajuaje kwamba yameniathiri haya mambo kama nitamficha? Inabidi ayajue mazingira anayofanya kazi pia. Ndio atajua namna ya kuniombea kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi kwenye password kwa kweli mnisamehe. Mimi kwanza I don't encourage. Kwa watu wenye ndoa kiana password unaanza kujenga kitu fulani hivi kuaminiana. Ndoa yangu simu ni ya kwake na simu ya we are one, not two. Unaweka wapi password wewe? Watu kwa mko wawili mzee. Kitu cha kuelewa kwamba jua mke ametoka ndani ya mwanaume. It is part of me. Amechomolewa ndani. Kwa nini namwekea password? Wana wa Mungu tunaweka wazi na kufundisha wazi ili ukiamua maisha yako unatengeneza utengeneze mwenyewe yakuletee shida, lakini mimi nimekuweka wazi. Nimekuweka nini?
Wafuata wa duniani unasemaje? Achana nao. Mke wako au mimi ni one of partners. Yani tunaposema partner, biashara chochote kinachofanyika ndio wa kwanza kwenye maisha yako. Anatakiwa ajue kila kitu, anaelewa. In and out, pale ambapo wewe uko vizuri zaidi, apajue pia, ndio utamfuta kumsaidia. Mume wangu anapenda standard hii. Huyu mke wangu anapenda labda vitu vikae smart namna hii. Haijui ili ajue namna gani anajiweka katika mazingira yale ya kufuata ubora wako. Kwa hiyo inaongeza uaminifu zaidi kama tunakuwa wazi, sawa? Haleluya. Na kuongeza ushirikiano zaidi kwenye masuala ya mahusiano. Nimemaliza hapa. Ninawasaidia watu hapa. Na vijana wangu wataoa kesho kutwa wengine hapa juu ya mambo mazuri. Tunakuja kwenye eneo la biashara. Kuna mambo tunaweka sawa ili ujue uwazi unatakiwa wapi. Sawa. Kwenye biashara, weka taarifa na kumbukumbu muhimu kwa wateja wako na kumbukumbu, sawa, za mauzo yako na mahesabu yako ni muhimu sana na ni muhimu sana kwenye maisha yako. Na kuweka taarifa muhimu kwa wateja wajue. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, utapata faida, itakusaidia wakati wanakukadiria, labda kama unalipa kodi wanakukadiria, sawa, hawatakuumiza kwa sababu tayari wakikuta mahesabu yako sahihi watakupigia kwa na yale mahesabu. Lakini unajikuta hujarekodi mahali wanakaribia milioni 3 wakati mtaji wenyewe ni milioni 3, unapata hasara. Haleluya. Lakini zaidi kwa wale wafanya biashara kama kampuni zaidi za kikampuni, kuna kitu tunaita zile tunaita corporate actions. Kuna vitu tunaita corporate action, yani kwa lugha ya Kiswahili ni masuala ya kikampuni zaidi, kwamba mara nyingi mahesabu yanawekwa kila kota, kila mwezi, kila mwaka ili kusaidia hata mtu anataka kufanya maamuzi, anataka kuwa partner wa biashara yako, kama labda anataka kununua share kwenye kampuni yako, anagundua hii nikinunua napata faida, hawezi kufanya maamuzi to make informed decision before he invested in you. Yani kabla hajawekeza kwenye kampuni yako, fanya maamuzi yaliyo sahihi zaidi. Kwa hiyo kwenye biashara pia uwazi ni muhimu sana. Sawa, transparency ni muhimu sana. Na tunasisitiza sana, kampuni yoyote lazima iwe transparent. Account anasoma, naweka auditing financials zinawekwa wazi, watu wajue. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia hata biashara ya kawaida tunazofanya za huku kichochoroni kwetu, sawa, usiwafiche wateja. Kuna vitu, kuna lazima ushirikishe. Unaposema kuweka wazi, unaonyesha kwamba nafanya hivi, nauza nguo, zinatoka wapi? Zinatoka Uturuki, sema Uturuki. Zinatoka China, sema China. Ukisema ni China alafu zinatoka Uturuki na kuna mtu anapenda ni ya China au anapenda ya China, siku anaenda kufika nyumbani anaondoa uaminifu kwa kwamba wewe unanidanganya. Unanisikia? Wewe weka wazi. Mungu akikupa biashara anajua kuna wateja watakuja kula kuifuata huko. Kama umesema ni cha China alafu ni cha Uturuki, kuna mtu anapenda Uturuki, mwingine anapenda China, mwingine anapenda China, mwingine anapenda Uturuki. Utampoteza mteja hiyo. Ataenda na, alafu sasa anachokifanyika the moment umefanya kosa pale, yeye anatangaza pale yule hafai, yule hafai, anadanganyaga. Kwa hiyo unapoteza wengine, anazuilia na wengine. Kwa hiyo it's better for you. Sijakwambia mweke wazi unanunua mzigo wapi, ni kiasi gani umenunua. Hiyo nini? Hii ni siri yako, biashara yako. Wewe wazi, hii ni original, hii ni fake yake. Fake yake bei yake ni hii, original yake bei yake ni hii. Usimpe fake umwambie ni original. Tayari. Yaani uzuri mmoja, unajua vitu viko wazi kabisa. Ukimwambia hii ni fake yake, bei yake ni hii, na hiyo original yake ni hii, bei yake ni hii. Kama unataka fake bei rahisi hii hapa. Kama unataka original hii. Hujawahi kuona Wahindi wanakuambia hivi. Mwingine anakuambia bana, if you kama unataka fake yake hii hapa, original yake hii hapa. Amua unachotaka. Kwa nini anakuweka wazi? Ili usiende ukalaumu baadaye ukamzuilia na watu wengine wasije kwake ukamwambia bana huyu jamaa anadanganyaka. Ah, biashara iko hivi. Hallelujah. We come to the church because of only spiritual matters. No. Every angle of your life needs Jesus. Inahitaji Yesu. Bahati nzuri Mungu amenipa neema ya kujua elimu sana ya uwekezaji. Kwa hiyo vitu vingi. Kwa hiyo kwa mahesabu ya kawaida ya biashara, kwa biashara yako kama utakuwa wazi, cha kwanza kabisa inasaidia kuongeza ufanisi. Kama una watu wanafanya kazi na wewe, wanaongeza ufanisi zaidi, unaweka wazi. Na ufanisi mwingine unakuja pale ambapo unakuwa wazi, unasaidia vitu vinaenda kwa haraka kwa sababu mtu anajua hakuna udanganyifu pale. Ufanisi na kusaidia au kurahisisha ukaguzi wa kimahesabu, kipindi cha kulipa kodi na vitu vingine. Lakini zaidi yanaondoa pia muungano wa kimaslahi pia. Unapokuwa wazi kwenye biashara yako, muungano wa kimaslahi unaondolewa pia. Sababu unaweza kuwa na biashara lakini mna partner wawili, kwa watu wawili au watatu, sawa? Sio mtu mmoja anamiliki ile biashara au ni kampuni lakini anamiliki watu wawili au watatu, alafu hamtaki kuweka wazi vitu vingi, maslahi, muungano wa kimaslahi, mnaanza kuungana nyinyi wenyewe wawili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tunazungumza swala la biashara. Kwa hiyo kuweni makini hata mnapoanzisha kampuni na nini, yani kuna namna fulani ya kuistructure na vitu vingine vikae za mawazo. Msifikiri kwamba kampuni haiwezekani kuanzisha, ni kitu kidogo. Tunakuja kwenye swala la serikali na wananchi wake. Transparent ni muhimu sana kwa serikali. Serikali lazima iwe hiyo wazi kupitia katiba yetu. Katiba ile ni mwongozo, ni sisi tumeitengeneza wenyewe. Serikali kumbuka pale anatuwakilisha tu sisi. Mawazo ni ya kwetu yanafanywa kazi. Kwa hiyo lazima serikali iwe wazi kwetu kupitia katiba zetu, sawa, katiba yetu, sawa. Na kila kitu kinachofanyika iweke wazi kwa wananchi, kwa sababu itanisaidia mimi kuwajibika ndani ya serikali yangu zaidi. Nao pia watawajibika kwa sababu wanatutumikia sisi, wataonyesha uwajibikaji kama wanaweka wazi vitu vingi. Pale ambapo unaona havijaenda sawa, maana yake hawajawajibika. Tunaweza kuwajibisha zaidi kwamba hapa hamjawajibika.
Hii ajenda mna kitu gani mnaficha? Hilo ni swala la wazi kabisa, wala halifichiki. Mnatutumikia sisi wananchi, sisi ndio tunahitaji taarifa kwenu tujue. Nchi hii ni ya kwetu, sio ya kwenu nyinyi viongozi. Mmesimama kwa mbadala ya kwetu na nyinyi mmepewa dhamana ya kusimama. Hicho kitu kiko wazi, kina yani kio hivyo, lazima waelewe hicho kitu. Sio kama umepewa madaraka wewe ndio nchi ni ya kwako, yani wananchi wale ni viatu vya kukanyagia. No, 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 no. Let it be clear from the beginning kwamba mtu anayeingia madarakani anatuwakilisha sisi, anaenda kusema mawazo yetu sisi. Ndio maana mbunge akienda bungeni anatetea jimbo lake, anatetea mawazo ya jimbo lake. The same hata president anatetea wananchi wake. Uhai wako lazima ulindwe, ndio anayelindwa. Afya yangu inalindwa na yule aliyekaa mbele yangu. Maamuzi anayefanya yalinda afya yangu, maamuzi anayefanya kwa ajili ya usalama wangu. Ndio ile ni accountable, ile ni responsibility yao to show that they are accountable, waonyeshe kwamba wana wajibu kwenye maisha yetu. Na mimi itanipa mimi kuwajibika, wajibu wangu ni kulipa haki yangu. Ile ni haki yangu. Kule kulindwa ni haki yangu, sawa? Kule afya yangu ni haki yangu. Lakini swala linalokuja, swala la kuwajibika na mimi kulipa kodi, it's my responsibility, my accountability, ili niwezeshe serikali iweze kunihudumia. Haleluya. Watu wengi wanakopesha kodi kwa sababu wanaona hamna transparent kwa serikali. Wali matajiri wakubwa hawezi kulipa kama akishaona serikali haiko transparent, wanaona hata nikitoa hizi hela zangu, ngoja tuchukue hata nihudumie wananchi. Haleluya. Kwa hiyo when you speak about transparency, cut across every angle of our life, ina cut across vitu vingi sana, inatusaidia vitu vingi sana. Usiangalie tu tuishie hapa kanisani. Sawa, sijagusa sehemu ya kanisa lakini nagusa serikali. Sawa?
Amina.
Inaongeza kwanza uaminifu kwenye utawala, kwanza hicho inaongeza uwajibikaji zaidi na kutoa haki bila upendeleo. Inapokuwa wazi, maana yake lazima itoe haki bila upendeleo. Kumhudumia mtu bila kamani, huyu amehudumiwa kwa kosa hili, kwa kosa hili, kwa kosa hili. Kificha tu, there is secret behind. Maana hata kesi kitengenezwa kuna watu wamehukumiwa sijui nini. Natangaza kwa wazi. Kama kuna malalamiko na watu waone kwamba huyu ameonewa. Haleluya. Swala la kuonyesha kwamba haki inatolewa bila upendeleo. Anastahili hicho alichofanya kufanya kustahili na mhukumu. Nimeongea mambo yote hayo, nimemaliza eneo la serikali, nimemaliza eneo la mahusiano, nimemaliza eneo la nini ya biashara. Sasa nakuja kwenye upande wetu wa kiroho na Mungu. Kitu cha kwanza, moja ya kitu ambacho Mungu anapenda kwenye maisha yetu kuliko vitu vingine vyote ni uwazi wa moyo wako. Openness of your heart, moyo wa mtu ulio wazi. Ikumbuke kwamba Mungu hadili na kitu kingine tofauti na mioyo yetu. Maana akasema moyo wa mwanadamu ni kama fumbo, ni kama kichaka na msitu mnene. Kuna mambo mengi yamefichika ndani sana, huwezi kuona kwa sababu sio kitu unashika, kiko ndani. Mawazo ya moyo unayoyawaza yako ndani sana, yamefichika sana. Haujui unawaza mema au unawaza mabaya. Our God, sawa, Mungu tunayemtumikia anaona vyote, anasikia vyote, macho yake ni safi, sawa, ana macho nyuma na mbele, anaona kila kinachoendelea. Sasa if you want to please him, unaenda mbele zake, kuna vitu unavificha ficha. No. Kama huna kitu leo, mwambie Bwana, sina kitu, mimi niko uchi hapa, nimeleta moyo wangu mbele zako, nisaidie mimi mwanao, nimeanguka hapa leo, nimeteleza. Nilivyomjibu yule mama leo haikustahili nimjibu vile. Huu ndio udhaifu wangu, niondolee hili. Kwa hiyo Mungu anapenda sana moyo ulio mweupe. Hata siku moja, kitu ambacho nikusaidia kwenye maisha yako, ukifanya kosa lolote la kiroho, unalojua ni kosa, Mungu sahihi, usimfiche Mungu. Udhaifu wote unaoona kwenye maisha yako na kusumbua, usimfiche Mungu. Kaa kwenye kiti yako, jikague mwenyewe, jitathmini mwenyewe, mwambie Mungu, huu ndio udhaifu wangu. Haukuondoa wewe kuwa mtoto wake. Ukiwa wazi ndio unapendwa zaidi. Ndio siri nakupa. Biblia inasema afichaye dhambi zake, sawa, hatafanikiwa. Ila anayetubu na kuziungama, sawa, anasamehewa, anapata rehema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Zaburi ya 24 kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Tunaanza spiritually, tunaanza kuona mambo ya kiroho ambayo Mungu anatuambia wazi wazi. Itakusaidia wewe na watoto wako na wewe mwenyewe maisha yako mwenyewe. Utajikuta tu unaanza mahusiano yako na Mungu yanaanza kuwa bora kwa sababu kuna vitu fulani unagundua, sina haja ya kufanya. Zaburi ya 24 kuanzia mstari wa 3 mpaka 5. Actually Biblia inasema ni nani Mungu anamwangalia? Ni mtu ipi Mungu anamwangalia? Naomba mtu anisomee.
Zaburi 24 kwanza mstari wa 3 tutasoma. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Haleluya.
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili.
Haleluya. Hapo tu. Ikumbuke kwamba tunapokusanyika hivi, tumekusanyika katikati ya kusanyiko la watakatifu. Mungu ni mtakatifu sana, na anasema walipo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Kwa jinsi tunavyoongezeka namba inazidi uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kwenye kusanyiko la utakatifu, Mungu anasema anamwangalia nani? Anasema anayeenda pale ajitathmini, aende na mikono iliyo safi. Maana yake sina damu kwenye mikono yangu, nimeua watu. Mtu anaweza kaniambia hii na uauaje mtu? No. Make sure akisha kwa vinywa vitu saa nyingine unaweza kaua. Kwa kinywa chako unaweza kaua mtu. Ndio maana vitu vya kuzuilia watu wengine, we are created, sawa, we are called to bless people.
Kuwabariki watu, kuwainua watu, sio kuwalaani, sio kuwafungia, sio kuwasemea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa watu hao Mungu anasema tunapoenda mbele zake kwenye kusanyiko la watakatifu lazima tuwe na mikono meupe. Maana yake indication, kitu moja hapo cha kuonyesha kwamba Mungu atakuwa concern na wewe, kusikiliza wewe, kusikiliza na kupokea maombi yako, mikono yako hiyo safi. Kingine akasema uwe na moyo mweupe. Mweupe ninaosema kama nilivyosema pale, moyo mweupe maana yake a transparent heart, moyo ulio open, hakuna unachoficha. Mungu anakusaidia kwa ubora sana. Mungu anakusaidia kwa ukaribu sana. Mungu anakupenda sana pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikiwa maombi yako kwa urahisi sana na Mungu anakuangalia kwa urahisi sana ukiwa na vitu hivyo. Hiyo ni moja wapo. Ukiishi hivyo siku zote unajikagua. Kwa nini nazungumza mikono safi? Mara nyingi usipende kuungana na watu alafu unakuja ibadani. Saisha kwanza mgongano ulionao na watu. Watu wanakufunga. Unakuja hapa Mungu hawezi. Mungu anasema unakupendaje mimi? Hujampenda rafiki yako ulionaye karibu. Kwa hiyo usipende mgongano na watu, usigongane na watu, usigongane na mtu yeyote kwenye maisha yako. Hakikisha utakuwa na, yani utajitahidi maisha yako yote usiwe unagongana na watu. Acha upige wewe wafanye kitu kingine, lakini wewe sio wewe umeruhusu haya mambo. Sio wewe umesababisha. Biblia imeweka wazi. Biblia imeweka wazi ikisemea hivi, ikisema hivi, anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Na huo utakatifu mnaoutafuta. Naomba tusome.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Kwa nini anasema haya mambo hapa? Ni muhimu sana unapotaka kumuomba Mungu, unapotaka mtu wa maombi, maombi yako yapokelewe na Mungu. Usipende mtu akusugue, yani msuguane suguane alafu yani wewe mtu asharishari na watu, no. Ni bora mtu akuletee shida wewe. Kwa hiyo sasa ukichakua huna wana mtu, ni rahisi hata Mungu kusikia. Hakikulaani, ametaka mwenyewe. Mungu alikuja kwa sababu ni mwenyewe ametaka. Hakuna sehemu wewe umehusika kumchafua. Biblia inasema pia sehemu nyingine inasema anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake anayeruhusu makwazo. Tunachozungumza hapa neno ni uwazi wa moyo. Unapoenda mbele za Mungu unatakiwa ushughulikie nayo vitu gani hivi. Moyo wa mwanadamu umebeba mambo mengi, mioyo yetu na vitu vingi sana. Sawa?
Amen.
Ukienda kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 tena. Unanielewa? Kwa namna nyingine sisi ni watu wenye dhambi tunaomtafuta Yesu, tunaomkimbilia Yesu.
Amen.
Ni mama tukisema I'm perfect, mimi nimekamilika, unataka kujiua wewe, maana aliyekamilika ni Mungu tu. Kwa sababu una roho ya Mungu ndani. Umekosea saa hiyo, baada ya dakika mbili roho ya Mungu anatokea na kukwambia Bwana, mbona umefanya moja mbili tatu? Unajigundua nimekosea, unaanguka tena magotini kwake, Mungu nisamehe. Aliyekuona asubuhi na mchana, asipoelewa mchana umeshatubu, anakuona asubuhi kama alivyo, anakuona kama mchana kama alivyokuona asubuhi, tayari anabeba hukumu yako. Anakisota kitu ambacho hicho kitu Mungu hakioni tena. Mtakatifu wa Mungu, mboni ya jicho la Mungu tayari. Ndio maana ni mara achana mambo ya watakatifu, sukuma mtakatifu mwenzio. Watu waliokaa achana nao kwa sababu wanasikia roho, yani anaanguka saa hii. Hapa dakika chache tu roho ya Mungu ameshampa alert, amesaisha na Mungu wake, alafu anakuja kumwomba. Kwa hiyo makini na haya maneno sana. Tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi. Yaani ujue udhaifu wangu unichukulie. Unajua udhaifu wangu nikuchukulie. Bwana wa Mungu, kuna namna ya kujua watu. Lakini sio kwamba siku pamoja na ule udhaifu ulio nao nitakuona wewe na no. Lazima nikuchukulie kama ulivyo. Amen. Hicho kitu cha kulinda sana. Unapokuwa katikati ya ndugu zako, watu wa ndugu zako wa kiroho na vitu vingine, usipende kuwasota sota hawa. Kuna chako hakijaonekana leo, na kuna kiudhaifu chako kitaonekana siku moja. Shetani anajua weakness ya mtu, atapita wapi amwangushe wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuomba neema. Naomba tusome tena Zaburi ya 139 mstari wa 23 mpaka 24.
Zaburi 139 mstari 23 tasoma. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Haleluya.
Amen.
Hapo lazima uwe na audacity kubwa, yani lazima uwe na ujasiri mkubwa sababu kumwambia Mungu namna hiyo. Daudi anaenda mbele za Mungu. Anasema njia iletayo majuto, uone kama kuna njia iletayo majuto ndani ya moyo wangu, maana yake inayomwekea uchungu. Ee Mungu nichunguze. Sawa.
Yes.
Alafu fanyeje?
Ujue moyo wangu,
Aujue moyo wangu.
unijaribu,
Unijaribu.
uyajue mawazo yangu,
Uyajue mawazo yangu.
uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
Uone kama kuna njia, kuna kitu kinachoniingizia uchungu ndani ya moyo wangu.
ukaniongoze katika njia ya milele.
Aniongoze katika njia ya milele, maana yake njia ya kweli ya kwenda uzimani.
Milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vitu gani amevitaja? Ametaja moyo, mawazo ambaye ni sehemu ya moyo, alafu na njia.
Mawazo, njia.
Hivyo vitu vinafanya kazi kwenye maisha yetu sana. Sehemu kubwa ya maisha yako ambaye adui anaitumia vizuri na Mungu anaweza kutumia vizuri, mawazo yako, moyo wako. Mawazo unayowaza wewe, akili hii inaharibika sana fahamu. Lakini Mungu, jamaa anamwambia Mungu nijaribu. Mungu atakujaribu. Ukifikiri siku moja unataka kufanya kitu kizuri, atakujaribu hicho kitu kizuri hicho. Kuna siku namwambia Mungu, unaweza kaongea tu kwenye moyo wako ukasema, yaani nimeona tu pale kanisani kuna vitu havijakaa sawa. Mungu kinipa hela, siku moja nitafanya kitu pale. Unaona eh? Umewaza moyoni, Mungu ataleta hela. Kweli kabisa. Anachokutafuta ni nini? Anataka kujaribu mawazo yako. Kama kweli alikuwa anamaanisha au alikuwa anaongea kwa hisia zake tu. Ngoja nimpe nione kama atafanya kweli. Yaani nimekuonyesha moja hapo kitu unachofanya. Unaweza kukutana na mtu pengine ukasema Mungu siku moja akinipa hela nitabariki yatima hawa, sijui nini, nitasaidia watoto yatima. Atakuja kujaribu kwa mawazo haya haya kwa ulioongea. Ndani hujasema hata kwenye kinywa chako umetana, afu siku moja atazileta. Na hata aleta nyingi, ataleta kwanza kidogo cha kuangalia ili akubariki kwa nyingi. Atakuja kujaribu kwa hilo wazo ulilowaza. Je, utaelewa kwamba ninajaribiwa, kuna sehemu mawazo yangu yamejaribiwa? Unaelewa kwamba mawazo yako yapo wazi mbele za Mungu saa zote yanajaribiwa? Kwa hiyo inabidi saa nyingine uwe rohoni. Tusome katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 6 mpaka 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 8.
Nitasoma waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 nasema, tukisema ya kwamba tutashirikiana naye, tena tukienenda gizani tutasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tutashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma ile neno origin yake, tukienenda nuruni, inakuonyesha pale sehemu iliyo wazi. Nuru inatokana na sehemu ya wazi, sio? Tunashirikiana naye. Tunapokuwa wazi moja kwa moja tunashirikiana na Mungu, sawa? Na damu yake, yani kwa namna nyingine damu ya Yesu inatumika kwa urahisi sana kutuponya na kutusafisha, kwa sababu tumekuwa wazi, tunashirikiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kumwabudu Mungu, tunayemwabudu ni nuru. Sawa, is a light. So when we are serving the light God, ambaye ni nuru, sawa, anakaa katika nuru. Kwa hiyo tunashirikiana naye kwa namna gani ya kuwa wazi mbele zake, na sitoe light, na sitoe nuru. Haleluya. Na sitoe nini?
Amen.
Nuru, tushirikiane naye ili damu ya Yesu itusafishe. Kwa hiyo huwezi kuja mbele za Mungu kwa mambo umeyaficha, hutaki kuweka wazi, hutaki kuyainua kama sehemu ya kwenye nuru, alafu Yesu akutakasa. Sio rahisi. Yesu atakutakasa tu pale ambapo unaweka wazi. Huu ndio udhaifu. Hivi ndivyo nilivyo. Ngoja nisome mstari mwingine pia. Ukisoma Wagalatia. Sasa kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Naomba tusome hapo. Hata ukiwa na nguvu namna gani, kuna namna ya kuziweka wazi mbele za Mungu. Sawa eh? Ukijifanya kwamba ni za kwako mwenyewe, nayo pia ni changamoto nyingine. Yaani unachukua, yaani Mungu anakuona kituko cha ajabu. Ndio maana shuhuda zenu ni muhimu sana. Mungu amekutendea, admit this God. It's not me. Tusome Wagalatia mtaona. Ni kuwa wazi mpaka vile vizuri Mungu anafanya mbele yako. Hata kama ni nguvu zako, Mungu amekupa vitu kubwa sana. Uwe wazi katika hivi tunavyokupa. Admit kwake. Rudi pale chumbani, usimwambie hata mtu mwingine, lakini chumbani mwambie Bwana, ni kweli hapa nisingeweza. Kwa nguvu zangu mimi mwenyewe nisingeweza. Ila nimeuona mkono wako. Piga hata magoti basi, lia hapo ndani, mwambie Yesu nakushukuru. Utaongeza, utakuwa unakuwa, utakuwa unakuwa kiroho, unaongezeka kwa sababu so katika mambo ya dhambi, hata vile ambavyo una vizuri ni nguvu, yani kuna kitu umekifanya kizuri kimefanyika maishani mwako, admit kwa Mungu, weka wazi mbele za Mungu, mwambie ninaamini kwa nguvu zako, ninaamini kwa uwezo wako, ninaamini sio mimi ningeweza kufanya vile, ila nimeona neema yako. Ndio njia ya kuinuka, ndio njia ya kuinuliwa, kuaminiwa sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba usome hapo.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 nasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Unaona Paulo anaonyesha admit. Ameandika kitabu kwa Galatia. Lakini ukisoma mpaka kwenda chini unakuta kuna Paulo sehemu amewafundisha neno sana. Baada ya kujifundisha neno sana, Paulo akafika sehemu akasema inaonekana kama najisifu.
Akagundua, no, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu anaishi. Anachotafuta hapa ni nini? Kuna watu wamemshangilia. Kuna vitu vimefanyika. Paulo anagundua, no, I need to admit Jesus, sio mimi. Kweli hivi inavyoonekana hivi vitu vimefanyika, sio mimi nimefanya. Nimesulubiwa pamoja na yeye. Bali Kristo ndani yangu anaishi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu vimefanywa, Mungu amekufungulia mlango, umeenda huko ndugu yangu, umepata jambo zuri na umekuja hapa na gari lako sijui Discovery. Umekuja na Discovery yako hapa. Admit before the Lord mzee. Kuna watu wengine hawana hivi vitu. Sawa eh? Usije kufikiri akili zako ni wewe umekuwa na akili nyingi sana. No. It is by grace also. Ni kwa neema. Sio kwamba unajua kuomba sana. Kuna neema imetokea. Kuna neema. So grace, grace, grace. Yaani tunachoita neema kitu cha ajabu sana. Unaweza kupata kitu kingine ambacho mtu mwingine ametumia nguvu zake na kila kitu na ameomba na lakini yeye kapewa. Sasa admit kwa Mungu, mwambie Mungu, it's not me. It is you. Unakuwa wazi mbele zake kwamba hata hiki nilicho nacho mimi sio kwa sababu yangu mimi, ila ni kwa sababu wewe unanisaidia, ila ni kwa sababu wewe umeingia ndani ya maisha yangu, ila ni kwa sababu wewe ndio unaishi ndani yangu, ndio umefanya haya.